بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nguvu na kutupa taufik na kutupa upendeleo wa hali ya juu kuweza kukutana leo hii kwenye Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuweza kukusanyika kwa pamoja kwenye swala ya Ijumaa katika mkusanyiko kama huu. Ili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mikusanyiko kama hii katika nchi za wenzetu, mikusanyiko hii leo hakuna. Salatul Jumu'ah kama hizi leo katika nchi za wenzetu hazipo kwa sababu ya janga na balaa na tatizo la korona. Lakini kwa upendeleo wa kipekee aliyotupa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeweza leo kukusanyika kwa pamoja na tumekaa mahala pamoja na kwenye msikiti mmoja kwa ajili ya sala ya Aljumua. Lakini si hivyo tu, bali dunia leo hakuna watu wanaokusanyika wakawa midomo yao hawajaiziba barakoa. Lakini leo masha Allah, katika jiji la Dar es Salaam, jiji la amani, na katika nchi ya Tanzania, nchi ya amani, Mungu ametupa taufiki leo tumekusanyika katika salatul Jumua na hakuna hata mtu ambaye amevaa barakoa. Kwa upendeleo wa kipekee ambao Mwenyezi Mungu ametupendelea, leo nchi za wenzetu hawawezi kukaa, lazima wawe mita zaidi ya 3 au 4 5. Sisi tumekaa na tumegamiana na wala hatuna hofu na wala hatuna wasiwasi wowote. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi, na Mwenyezi Mungu huyo huyo ametupa taufiki siku hii ya leo na aljumaa hii ya leo tukaweza kutembea barabarani, matembezi ya amani, matembezi ya upendo, matembezi ya mshikamano, yakiwa na ishara ya kuhubiri amani, yakiwa na ishara ya kuhubiri upendo, yakiwa na ishara ya kuhubiri mshikamano. Ni taufiki kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matembezi ambayo nchi 100 Ijumaa ya mwisho wanatoka kukumbuka Masjidul Aqsa, Kuukumbuka msikiti mtakatifu ulioko Palestine, nchi 100 duniani, kila mwaka zinatoka. Nchi hizi zote hazikuweza kutoka isipokuwa nchi hii ya Tanzania na katika jiji hili la Dar es Salaam. Ni taufiki kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema za Bwana wako zihadithie. Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni Ijumaa ambayo Umoja wa Mataifa na nchi tofauti duniani, lakini vile vile na kiongozi wa kiroho wa Waislamu wakati wake, Ayatullahi fil alamin Khomeini hadhihi al-umma rahmatullahi ta'ala alayhi wa taba Allahu thara. Mwanatasawufi huyu na mwanatwarika huyu aliwataka walimwengu Ijumaa ya mwisho watoke waukumbuke msikiti mtakatifu wa Masjidul Aqsa, msikiti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anasema maneno yafuatayo: waja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya, tukamfanya mtoto wa Maryam, yani Nabii Isa alayhi salam, na mama yake Maryam, Bikira Maria kwa ndugu zetu, aya ni dalili ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, tukawapa taufiq, tukawawezesha wakaweza kuishi kwenye sehemu zenye miinuko na sehemu zenye zinazotirizika maji yaliyokuwa safi na salama. Ibn Kathir katika tafsiri yake maarufu na mashuhuri ananakili hadithi kutoka kwa Ata, mmoja wa wafasiri wa Qur'an, kutoka kwa Ibn Abbas ridwanullahi ta'ala alayhi, anasema mahala hapo penye miinuko na kunapotirizika maji, hiya Baitul Muqaddas, mahali hapo ni Baitul Muqaddas, mahali hapo ni Masjidul Aqsa, mahali hapo ni msikiti ulioko Jerusalem, mahala hapo ni kwenye ule msikiti ambao Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika msafara wake wa Isra na Mi'raj, msafara ulioanza Makka usiku mmoja ndani ya masaa machache, msafara huo ulitoka Makka na ukafikizia Baitul Muqaddas, na ukafikizia Masjidul Aqsa, na ukafikizia kwenye msikiti mtakatifu ulioko katika mji wa Jerusalem, na ukafikizia katika msikiti ulioko katika nchi ya Palestine. Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, tukamfanya Yesu, tukamfanya Jesus, tukamfanya Nabii Isa na mama yake Maryam na mama yake Bikira Maria ni dalili ya uwepo wa Mungu, tukawafanya waishi na wakae mahala panapoitwa Baitul Muqaddas, mahala panapoitwa Masjidul Aqsa, mahala ambapo ndiyo Isra ya Mtume ilishilia hapo, mahali ambapo Mi'raj, kisa cha Mi'raji tunachokisoma kwenye misikiti yetu, tukio la Isra na Mi'raj tulisoma, tukio hilo limetokea katika Masjidul Aqsa iliyoko Palestine, mahali pekee ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakusanya mitume wote na Sayyiduna Muhammad akawatangulia mitume akawaswalisha akiwa ni imam, ilikuwa ni Masjidul Aqsa.
Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Kwa hivyo ndugu zangu, Ijumaa ya mwisho ni siku ya kuukumbuka msikiti mtakatifu wa Waislamu, ni siku ya kukumbuka mahali ambapo lau sikuwepo mahala hapo, swala tano leo tusingekuwa nazo, kwa sababu msafara wa Mtume wa kukabidhiwa swala tano umeanzia katika nchi ya Palestine, umeanzia katika Masjidul Al-Aqsa, umeanzia katika mji wa Jerusalem. Lakini hatutosahau katika historia ya Isra na Mi'raj, msafara huu uliotokea Masjidul Aqsa, ardhi iliyobarikiwa, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafika mahala panapoitwa Sidratul Muntaha, na alipofika hapo Jibrail akamwambia Sayyiduna Muhammad, taqaddam, hapa nilipofika huwa muntaha kulli shay, hapa ndiyo mwisho wa kila kitu. Kwa hivyo tangulia wewe, nenda wewe. Lau taqaddamtu bi khatwatin lahtaraqt. Virozo na maajabu. Lau kama nitapiga hatua moja basi nitaungua, nitakuwa sipo tena. Allahu akbar. Jibrail amefika mahala anamwambia Sayyiduna Muhammad, hapa nilipofika mimi tena sina uwezo wa kwenda mbele. Sayyiduna Muhammad akenda mbele, akamwacha nyuma Jibrail. Jibrail yule malaika mkubwa kabisa anayetiiwa na malaika wote, muaminifu, alirudi nyuma Sayyiduna Muhammad akenda mbele. Fakana qaba qausaini au adna. Sayyiduna Muhammad akafikia ukaribu wa hadra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajafikia kiumbe yoyote unayomtambua yeye. Na huko akaona ayatullah, akaona aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msafara huo mtakatifu mahala ulipoanzia ni kwenye msikiti mtakatifu wa Masjidul Aqsa ulioko katika mji wa Jerusalem, ulioko katika nchi ya Palestine. Ndugu zangu, tunaposoma Suratul Maida aya 21, Mwenyezi Mungu anasema, ya qauma dkhulul arda almuqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Maida 21, ya qauma, enyi watu wangu, udkhulul arda almuqaddasa, ingieni katika ardhi takatifu. Ardhi takatifu hiyo iliyozungumzwa ndani ya Qur'an, Maida 21, ni Masjidul Aqsa iliyoko katika ardhi ya Palestine. Naomba salawatu. Kwa hiyo unapozungumzia ardhi takatifu, unapozungumzia msikiti mtakatifu uliosemwa ndani ya Qur'ani Maida 21, unauzungumzia msikiti wa Masjidul Aqsa, ambapo ndiyo kilikuwa kibla cha kwanza cha Waislamu. Waislamu walikuwa wakiswali, wakiomba dua, wakimsemesha Mungu, wakileta adhkari zao, wanaelekea wapi? Wanaelekea Baitul Muqaddas iliyoko Palestine. Walikuwa hawaelekei Makka, walikuwa hawaelekei Masjidul Haram, walikuwa wakielekea Masjidul Aqsa iliyoko Palestine, iliyoko Jerusalem. Mpaka Mungu akaja akambadilisha mtume wake, akamwambia sasa unapofanya ibada zako, unaposwali, elekea Masjidul Haram, fawalli wajhaka shatra almasjidil Haram, sasa elekea Masjidul Haram.
Qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra lialla yakuna linnasi alaykum hujja. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, anambadilisha mtume wake Muhammad pamoja na maswahaba wake kwamba sasa msielekee Jerusalem, sasa msielekee Palestine, elekeeni Masjidul Haram. Huo ndio msikiti ulioko Palestine, huo ndio msikiti ulioko Jerusalem. Lakini si hivyo tu, naomba tusome tena Anbiya 61. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanajainahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin. Haitaki salawatu hiyo. Wanajainahu, na tukamuokoa yeye, wa Lutan, na tukamuokoa vile vile Nabii Lut, ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin, tukamuhamisha, tukamtoa katika mji huo, tukampeleka katika ardhi ambayo tumeibariki kwa wanadamu wote. Si maneno yangu, naomba turudi kwa mwanawachuoni mkubwa Ibn Kathir kwenye tafsiri yake maarufu iliyoko mpaka Kariakoo inauzwa. Anasema hivi Ibn Kathir, ardhi hiyo iliyobarikiwa ambaye Lut alayhi salam na Nabii Ibrahim walipelekwa hapo, walipelekwa mahala hapo wakaishi, ilikuwa ni ardhi ya Palestine, ilikuwa ni ardhi iliyozungukwa ni Masjidul Muqaddas. Ndugu zangu, tunapouzungumzia msikiti mtakatifu ulioko Palestine, basi zimejaa aya nyingi ndani ya Qur'an, zimejaa aya za kutosha zinazozungumzia mahala hapo. Mwisho naomba nisome aya hii, Anbiya 81, walisulaimana riha asifatan tajri biamrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bikulli shay'in alimin. Haitaki salawatu. Walisulaimana riha asifatan, na Sulaiman tukampa nguvu ya kuweza kuukontroli upepo, anauelekeza anavyotaka yeye. Tajri biamri, unakwenda upepo kwa anavyotaka yeye. Ila la ardhi allati barakna fiha, kuelekea katika ardhi tuliyoibariki. Wa kunna bikulli shay'in alimin, na tulikuwa sisi tunatambua kila kitu. Kwa hiyo Sulaiman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa tawfik, upepo ulikuwa unaweza kutembea ukapeleka unachokitaka katika ardhi takatifu. Ardhi hiyo ni ardhi gani? Ni ardhi ya Palestine, ni ardhi inayozungukwa ni Masjidul Aqsa. Ibn Kathir anasema wadhalika annaha kanat tajri li Sulaiman wa ashabahu haythu sha thumma taudu ila manzilihi bisham. Ulikuwa unakwenda unavyotaka yeye, anavyotaka, na unarudi wapi? Unarudi Sham. Kwa hivyo ndugu zangu, Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni Ijumaa ya kuukumbuka msikiti wa Waislamu ulioko katika ardhi ya Palestina. Katika jambo la kusikitisha na katika jambo la kuliza, masala ya Masjidul Aqsa, mambo yanayohusiana na msikiti wa Al-Aqsa na mambo yanayohusiana na msikiti ulioko Palestine na kibla cha kwanza cha Waislamu Na msikiti unaozungumzwa kwenye aya zilizojaa ndani ya Qur'an. Tukio hili na jambo hili limefanywa ni jambo la kimadhehebu, jambo la kusikitisha. Yani limefanywa jambo la Masjidul Aqsa ni jambo la Mashia, ni makosa makubwa. Kwa hiyo Masjidul Aqsa sio ya Mashia, ni ya Waislamu. Kibla cha kwanza hiki ni cha Waislamu na wala si cha Mashia. Ili jambo la kwanza. Jambo la pili la kusikitisha, masala ya Masjidul Aqsa yametengenezwa yakafanywa ni masala ya kisiasa. Hizi ni aya za Qur'an zinazouzungumza msikiti ulioko Palestine, msikiti mtakatifu, msikiti wa Waislamu, kibla cha Waislamu, lakini limetengenezwa likaonyeshwa kwamba ni jambo la kisiasa. Unapoizungumza Palestine na Masjidul Aqsa umeingia kwenye mambo ya politics. La, hapa hapana habari ya politics. Na anayelisema ni jambo la kisiasa hajui siasa, aje tumsomeshe siasa. Hii ni Qur'an inautamka Masjidul Aqsa. Lakini la tatu la kusikitisha, tumetengenezewa kitu kinaitwa zimwi. Zimwi mnalitambua? Zimwi. Watu wa pwani huku, nadhani wa Tanzania wote, unapomtisha mtoto unamwambia zimwi linakuja hilo. Sasa mtoto ananyamaza. Yaani kwenye picha ya mtoto zimwi ni jitu la ajabu ajabu la kutisha, linaweza likakula likakutafuna, inaitwa zimwi. Lakini Mungu hajawahi kuumba kiumbe kinaitwa zimwi, hakipo hicho kiumbe. Sasa kadhia ya Palestine, Masjidul Aqsa kwa Waislamu wametengenezewa zimwi. Ukiitaja Palestine, Masha Allah, sasa hivi wewe unaliwa na zimwi. Hilo zimwi litakuchukua likakufunge hilo, maana umeingia kwenye mambo. Ni zimwi, halipo, la ujuda lahu, halijaumbwa zimwi. Kwa hiyo kadhia ya Masjidul Aqsa ni kadhia yetu, ni kadhia ya Waislamu, si kadhia ya Mashia. Hili ni jambo muhimu la kulitambua. Ni jambo la kusikitisha kwa jamii ya mashehe wa Kitanzania, na hili nalisema kwa kifua mbele. Ni jambo la kusikitisha kwa maimamu wa misikiti ya Tanzania inayosomwa kisa cha Miraji kila mwaka kwenye misikiti yao, lakini misikiti hiyo haiwezi kulizungumzia tukio la Palestine na tukio la Masjidul Aqsa na matatizo wanayokumbana nayo Waislamu walioko Palestine kwa sababu ya kuogopa zimwi. Maimamu, hakuna zimwi. Zimwi halijaumbwa. Allahu lam yakhluq shay'an ismuhu zimwi, la wujuda lahu. Uzungumzeni msikiti wenu wa Al-Aqsa, waleeni waumini wenu wautambue Masjidul Aqsa, watambue kibla chenu cha kwanza, watambue mahala ilipofanyika Israa na Mi'raj mnayoisoma, watambue watoto wetu na waumini wetu yanayojiri duniani. Leo rais wetu Mheshimiwa mama yetu Mama Samia, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na taufiki na ambakishe, alipoingia madarakani alitengeneza kamati ya kutaka kujua Tanzania, je, kuna korona au hakuna, na serikali na sisi kama Tanzania tunachukua msimamo gani? Moja za hoja za Mheshimiwa Rais alisema kwamba Tanzania sio kijisiwa kimejitenga na dunia.
Sisi tuko duniani, sisi ni part ya East Africa. Yanayowakumba wenzetu Afrika yatatukumba na sisi, si ni sehemu ya Afrika. Yanayowakumba China yatatukumba na sisi, si ni sehemu ya dunia. Kwa hivyo maimamu, kuna haki ya watoto wetu kuitambua Palestine, ya watoto wetu kuitambua Masjidul Aqsa ndiyo kibla chetu, ni mahala petu patakatifu, kama nilivyosoma aya nyingi, waja'alna ibna Maryama wa ummahu aya wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Lakini mwisho niseme maneno mazuri kwamba ndugu zangu, kwa kuwa Mashariki ya Kati ambapo ipo Masjidul Aqsa na upo msikiti mtakatifu katika mji wa Jerusalem, kwa kuwa msikiti huu uko Mashariki ya Kati, na Mashariki ya Kati ni mahala muhimu mno. Utulivu ukiwepo Mashariki ya Kati, tutambue utulivu utakuwepo nchi dunia nzima. Mashariki ya Kati kukiwa na amani, tutambue dunia itakuwa na amani. Mashariki ya Kati kukiwa na utulivu, tutambue dunia itakuwa na utulivu. Leo mafuta yakipanda tu Mashariki ya Kati, dunia nzima yanapanda. Hali ya mafuta ikiteteruka tu Mashariki ya Kati, dunia nzima inateteruka. Kwa nini? Kwa sababu ya umuhimu na uzito wa Mashariki ya Kati. Kwa hivyo amani ya Palestine ndiyo amani ya dunia. Na mwisho, na katika jambo muhimu la kuligusia vile vile, ni sisi hapa Tanzania. Sisi alhamdulillah, Mungu ametupa kitu kinachoitwa neema. Na neema aliyotupa ni ipi? Kwanza ni umoja kati ya Waislamu wa Tanzania. Hii ni neema kubwa. Je, neema hii ipo katika ardhi ya Palestine? Leo sisi hapa Tanzania, ndani ya msikiti wa Mashia tunaswali pamoja na Ahlus Sunna. Kwenye msikiti wa Masuni tunaswali pamoja na Mashia, na hakuna anayekufukuza msikitini wala kukubagua. Hii ni neema kubwa tunayo. Kuna haja kubwa ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema hii ya umoja wa Waislamu tuliyokuwa nayo, Mungu vile vile aipeleke katika ardhi ya Palestine. Lakini tuna neema kubwa hapa Tanzania, neema ya umoja wa dini zote. Tanzania haijui ubaguzi kati ya dini. Waislamu, Wakristu, Mayahudi, sisi sote ni kitu kimoja. Hii ni neema tuliyokuwa nayo katika ardhi ya Tanzania. Neema hii haipo katika ardhi ya wenzetu wa Palestine. Hivi hatuna haja ya kumuomba Mungu hii neema wapelekee wenzetu? Neema hii huwezi kuipata katika ardhi ya Yemen. Neema hii huwezi kuipata katika ardhi ya Libya. Neema hii huwezi kuipata katika ardhi ya Sri Lanka. Kwa hiyo neema hii kuna haja vile vile, kwa sababu tuko nayo, kuikumbuka na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwafikie wenzetu wenye matatizo hayo kama vile Palestine. Lakini tuna neema kubwa, neema ya amani, neema ya utulivu, neema ya upendo. Masha Allah, ni neema kubwa Mwenyezi Mungu aliyotupa. Mji wetu mkuu ni Darus Salam, yani ismun ala almusamma, Darus Salam, nyumba ya amani. Wa fil waqi' wal haqiqa, Tanzania yote, wala si mji mkuu tu, wala si mji huu, Tanzania yote ni Darus Salam, ni nyumba ya amani.
Na ndiyo maana hata jina la nchi yetu linapendeza, ni Tanzania. Hizo harufu ukiziangalia Sheikh Saidi ni harufu za kupendeza tupu. Tanzania. Kwa hiyo tuna neema ya amani. Amani hii haipo kwa wenzetu wa Palestina. Amani hii haipo katika mitaa ya Gaza. Amani hii haipo katika mitaa ya Jericho. Amani hii haipo Yemen, haipo Libya, imesambaratika, haipo hapo jirani hapo kwa wenzetu wa Somali. Hatuoni kwamba kuna haja ya kuikumbuka Falestini na Qudsi ili tuwaombee Mungu na neema hii ienee ya amani tuliyokuwa nayo? Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, katika Ijumaa hii ya mwisho na katika siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu tunakuomba amani hii tuliyokuwa nayo na utulivu, ya Rabbi, uipeleke sehemu zote ambazo hazina amani wala hazina utulivu. Mwenyezi Mungu tunakuomba amani yetu tuliyokuwa nayo Tanzania, yoyote anayetaka kuibughudhi amani hii, Mwenyezi Mungu msambaratishe na wala asifanikiwe. Mwenyezi Mungu, yoyote anayekusudia Tanzania kwa shari na ubaya, basi ubaya wake umrudie mwenyewe na wala shari hiyo isifike katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye anataka kuhujumu umoja tuliokuwa nao wa Watanzania sote, Mwenyezi Mungu asifanikiwe kwa matakwa yake na kwa mambo yake. Mwenyezi Mungu, kiongozi wetu Mama Samia Suluhu na viongozi waliomzunguka, Mungu wape nguvu, wape taufiki ya Rabbal Alamin. Waangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali, wape hekima katika hekima zako, wape busara katika busara zako, waweze kutuongoza na kutupeleka palipokuwa salama salmini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيد ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.